Na baada ya Harmonize kuweza kuposti yale yote ambayo yanafanyika au anafanyiwa juu ya figisu za kuweza kutopata pesa kutokana na sanaa yake, ameweza kufunguka mambo mbalimbali tena ambayo kwa moja ama nyingine utabaki kinywa wazi, ili hali kwa upande wake anaweza kuonekana anajitetea au kwa upande wake anaweza kuonekana kwamba anawaponda WCB kutokana na jinsi ambavyo ameweza kuwasilisha juu ya kile ambacho yeye ameweza kukidai. Jambo la kwanza ambalo ameweza kulidai kwamba sababu kubwa ambayo imeweza kumpelekea kutoweza kufika hatua kubwa zaidi katika swala la kimataifa ni kuhusiana na management au kutokana na sababu ya bifu yeye na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ni mojawapo ya watu ambao kwa namna moja ama nyingine ni watu ambao wana connection kubwa katika biashara mbalimbali. Kwa hiyo ni sababu mojawapo ambayo Harmonize ameweza kuielezea hata ukirudi nyuma baada ya kupost kile ambacho kinasemekana kwamba yeye na mziki ni watu fulani ambao kwa sasa hivi au ndani ya miaka mitatu wameweza kumchukulia pesa zake pasipo kupewa hata senti moja. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ambayo inapelekea kwamba hasionekani kwamba anapiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na sababu ya sanaa ya sasa hivi ni kwamba sanaa ya sasa hivi inahitaji uwekezaji wa pesa. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ambayo inaonekana au anaonekana kutofanya kolabo za watu maarufu hususan wa kimataifa zaidi, kutokana na jinsi ambavyo baadhi au kutokana na jinsi Diamond Platnumz anavyofanya figisu ili mradi tu asiweze kuvuka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na pia sababu nyingine ambayo ameweza kuikanusha ni kwamba Diamond Platnumz ni mojawapo ya watu ambao au WCB ni kampuni ambayo unapokuwa umegombana nayo, haijalishi wewe ni mtangazaji, haijalishi wewe ni msanii, basi utatengenezewa figisu ambazo zitapelekea watu waweze kuchukia. Na pia kwa sababu watu hawafati au watu hawaangalii au hawatazami chini ya kapeti, basi hali hiyo huyo mtangazaji au huyo mtu ambaye ameenda tofauti na WCB ataweza kutupwa katika au ataweza kusahaulika kutokana na jinsi ambavyo watu wengi au WCB itaweza kuaminisha watu. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ambayo Harmonize ameweza kufunguka, na pia ameweza kufunguka mambo mbalimbali ambayo kwa moja ama nyingine anaonekana wazi kwamba anazungumza mambo ambayo kwa upande wake yanaweza kuwa ni sahihi, baada ya kueleza kwamba mahusiano yake pia ya Sara, sababu kubwa ya kuweza kuvunjika ni sababu ya WCB, kutokana na jinsi ambavyo wao kwa namna moja ama nyingine walikuwa wanatengeneza mambo fulani ambayo yataweza kumkwaza Sara ili mradi tu haweze kuachana naye. Kwa hiyo hata kama aliweza kuposti Sara kwamba yeye ni mtu ambaye alikuwa anachepuka, yeye ni mtu ambaye alikuwa anafanya nini, lakini chanzo kikubwa kilikuwa kinatokana na WCB baada ya kumuona yeye ana mlolongo wa kutaka kutoka WCB. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ambayo ilipelekea Harmonize kuweza kutoka WCB, japokuwa ni sababu ambayo baadhi ya watu wengine wanaweza kukanusha na kudai kwamba huenda Harmonize anajitetea kutokana na jinsi ambavyo yeye anazungumza, lakini yeye ameweza kukanusha na kudai kwamba yeye hana tatizo na WCB, lakini WCB wao wanafanya mambo fulani ili mradi tu hawezi kupotea katika ramani ya mziki wa Bongo Flava. Na huu ni ukweli kwamba kuna wasanii ambao wameweza kugombana na WCB mpaka sasa hivi hawasikiki kutokana na jinsi ambavyo Diamond Platnumz wanafanya au anatumia mamlaka yake au pesa yake kuweza kuwapoteza watu kutokana na jinsi ambavyo yeye anasikilizwa. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ambayo Harmonize ameweza kufunguka na kuelezea kiundani zaidi. Kwa maoni yako, unaona ni sahihi kile ambacho Harmonize ameweza kuzungumza baada ya kuweza kukanusha kwamba kwa nini yeye kwa sasa hivi ameamua kufunguka na kuweza kuzungumza yale yote ambayo WCB wanamfanyia? Toa maoni yako na hakikisha unabonyeza.